Gimichamo e mari gimodong' gin
Kudanganya Cynthia, unakaa vizuri.
Unakaa vizuri juu umeanza mwendo mpya.
You Cindy, you are very handsome. Sai tofauti ya Cindy na Kolo ni gender peke yake. Otherwise kichwa ni shapeless. Kama si macho.
Aya, mi kichwa yangu haikai, we kichwa yako inakaa hivi Collins.
Kama sio macho, huwezi jua kichwa ya Cindy kwa kichwa.
Hakuna yako inakaa shape. Yangu ni round. Ai.
Haya, Cindy, tuelezee kuhusu kunyoa. Kuna ujumbe linifikia usiku na furahi uko hapa niseme kwamba ule maombi yako ya ushago ile janabi wa si janabi ya bwana yako, janabi ya jaroho alikuambia eti wale wenye wanakusukanga bure town, mmoja wao alichukua nywele akapeleka kukoroga, ndio maana nyota yako imedidimia, akakuadvise unyoe kipara.
Hakuna, hakuna. Kwa nini nimenyoa? Wacha niseme ukweli. Nilienda ushago, nimeona kina Collins na Malisafi wanasema Cindy ameisha. So an nadwa mana bira bira gi content mar liedo. Mo hiyo tu mimi hakuna Collins.
Ai, we are not buying that. Uongo.
Onge ni nini no.
Cindy, unaweza nyoa nywele juu ya content.
Koro ng'anya kawo nywele na mama
Lakini venye
Unaweza nyoa
matero kwa
unacheka wewe na kukwanga, hii ya Kolo ni
nywele juu ya content.
nani anaweza peleka nywele yangu kwa mchawi?
ukweli. Kolo ni kama umegonga ndipo.
Ni
Kolo
Ni ukweli.
jaba.
hii ya Kolo inakaa ukweli na kuona macho.
I know the truth. Mimi nakwambia ukweli.
Koro ng'anya
Ni kama kuna mtu
Cindy hawezi nyoa juu
tero.
aliokota nywele yako.
ya content. Hiyo ni uongo.
Ya nani mnaniharibianga brand ambassador?
Jana alitudanganya alinyoa juu alitoa mimba. Sasa hii ameruka amenyoa juu ya content. Ah, mimi najua ukweli.
Nyuma wang'ombe onyi liedo mera.
Lakini sisi
Koka naneno video mera kitimo nywele nino ma. What happened?
It's a long story. Wachana Collins anasema uongo.
That is the truth, Evans. Ni venye Evans hana habari. Evans, wacha nikwambie kwa Kijaluo.
Nyakwar.
Ng'at ineno jok moko masuga Cindy ka ng'ato nokawo yie wiye butero kajuoga. To kaoni. Jok masuga ga nono ka. Na ulisikianga siku niliambianga Cindy vitu za bure zitakulipukia. Ulisikia hiyo siku? Chieng' ne manoteri yie wiye kajuoga. That is the truth.
Koro wiyi ne chako lwar lwar Cynthia.
Ah ah. Hata jamani.
Stori za jaba. Mi niliamua tu kunyoa hiyo nywele
wacha nikwambie. Wewe
Munafanya Nyakwar afunge yake isionekane.
ilinibu.
Nyakwar ameshinda tu.
hadi yangu ni mbaya, yangu ni mbaya lakini nitashukwa tu.
Eh?
So, Colin,
Nyakwar wewe pia endo nyoe.
mimi sijafika hapo kwa kunyoa. Na mbona ninyoe?
Lakini Cynthia, you look naturally beautiful.
Na hela ni aje? Cindy ana look naturally beautiful.
You look beautiful.
Shida ni venye alikuwa na stress. January imempata na stress. Next time Nyarayusi, I'm talking to you. Mtu kama Mal ni tapeli.
Ah, Cynthia wakanyage mwenye amekusumbua naye, nimekupea ruhusa.
Ng'ato kaka Mal, mtu kama Mal ni Ukwaje babe?
Kanyaga, umesikia? Kanyaga. Brother atakutetea, kanyaga.
Wala ile siku lindangani. Cindy. Mtu kama Mal, sio mtu wa kwenda. Amal ana target famous TikTokers. Ako na hiyo target hata yetu na Jennifer.
Yes.
Mbona watu waliacha kuanalyze?
And I really and Amal pia anakuanga na hizi vitu amecalculate na anajua swali yenye TikTokers watamuuliza na anajua kitu yenye anafanya.
Na nikikwambia anakuanga na mbona huku mrecord? Hata Amal akikuongelesha Evans, ako na ile roho yenye wewe huwezi mrecord.
Ni con woman.
Cindy si una record yake hata moja.
Asina.
Sinakwambia anakufanyaga sijui kichwa na mdomo. Hadi ukumbuke kufanya huyu Cindy, hata mimi mwenyewe nikimwambia atanirecord ama Evans Cindy atakurecord. Lakini ya huyo mganga alishindwa kurecord. Mbona hukurecord? Juu tungeanza kujua venye conversation yetu ilianza.
Hakunipigia simu, alikuwa anatuma tu voice.
Yeah, Cynthia anapenda voice.
Mimi kitu bado inanisinda. Amal, mtoto wako alikuwa mkufi. Ulienda kwa mganga saa ngapi? Na ndio ulipona juzi hapa. Amal, unitoe kwa mdomo. Ndio hiyo umeshapata hizo 2000 followers ulikuwa unataka. Lakini umetoka bure hata bila bob.
Pepo ya kikwake hata imefanya yako.
Na amepoteza client. Client pia amepoteza. Alafu mbona anapoteza client kama yeye ni daktari mzuri? Cindy, rudi tu kwa Yesu. Na mimi hata hakuna kuanguka umeanguka. Kila mtu coins, hakuna TikTok. Mtu asikwambie tumeisha. Haujaisha Cindy. Shida ni go back to Jesus. Chukua tua mzigo.
Cynthia ni wa Jesus, hata 31st alishinda church yawa.
Tua. Cindy tua. Tua mzigo. Kuisha kuna kuisha. Coins nimerudi nyuma, lakini tua dada yangu. Tua mzigo.
Toa.
Nyakwar, umejua inasumbua Cindy.
Na wewe Nyakwar, nikuulize, hiyo sapuli utakuwa unavaa kila siku ama ni ya kutu intimidate saa hii?
Mimi hii nimevaa juu Amali nyalo nega sani maisha na nega.
Mganga amemwambia aweke hiyo kitu kwa singo. Hujaona amepigiwa? Hujaona amepigiwa?
Na nani? Mimi nimepigiwa na best yangu ameniwekea pesa, ameniambia niangalie.
Eh.
Mimi ni rafiki yangu ameniambia niangalie doa ameniwekea.
Nyakwar, yako pia ikue kwa singo. Hiyo ishara ikue kila siku. Eda unafundisha about kuosha kinembe ukue nayo.
Lazima
Eda unafundisha nini ukue nayo pia.
lazima utaje kuosha kinembe. Lazima utaje hapo.
Hiyo ndio content yako. Ha.
Sasa Cindy, Kenya unataka nikwambie, mtu asikudanganye eti huyu ameisha. TikTok kila mtu ako na drama zake. Hakuna kuisha. Ni coins imerudi chini na imerudi kwa kila mtu. Imerudi kwa kina Tizian, imerudi kwa watu wote. Wewe piga mambo yako penye ulikuwa unapiga. Ni mambo na waganga ndio tuwachane nazo. Uganga kuna mali inatupeleka.
Umejua kitu Nyakwar Nyaneko, kuna kitu elewi.
Kila mtu ajiadvise. Kila
Amala anasema nimpandishe hapa. Amala anasema nipandishe.
Si umlete tumkanyage mimi na Cindy, mlete.
atapanda wapi?
Bas.
Pandisha.
Bas.
Lakini mimi siongei na mganga. Hii ni ruhusa.
Ishindwe katika jina la Yesu mganga riswa.
Na unaenda kumtafuta na saya asubuhi.
Back to sender. I rebuke you in Jesus name. I rebuke you. I rebuke you mganga wewe.
Tukolo hata pia wewe kutuingilia. Kuna ile Amala, huyu Amali mwenyewe aliwaambia na nawarudilianga kila siku.
I rebuke you.
Nyakwarata akienda huko kale kwa kaoga. Alikuwa anataka kujua tu shida mbona watu Amala anawaambia ukweli mimi na wadanga anasemanga. Nyakwarata ukimwangalia hii kitu ilikuwa na kaya kwanza. Anasemanga. Ben unasikia brother yangu.
The fact remains ulienda.
Collins ni sai kataa. Si uliona socks yangu ya Nike mtoto wetu? Ben ya
Nyakwar, mtu amefungua kateni.
Chini brother Ben kuja salimia Evans. Hata fadhali su nini Ben.
Ne owiye. Owiye luonda nadi bwana wich maduong'. Waseme donge aseme.
Evans.
Ben wetu.
Eh?
Kolo kolo wewe.
Ona, huyu ndio watu wana Kolo si huyu ndio anafanana na Bravin wangu. Na huyu ndio mnasemanga Bravin anafanana na Kolo.
Bravi naye anakaa Kolo.
Kwani si ni vipofu? Kwani si ni vipofu ama?
Si ndio huyu ndio anafanana na Bravin anafanana na huyu brother wangu.
Bravi naye anafanana na Kolo.
Anafanana Collins.
Wewe pia umeanza kung'ethia madawa zimekushinda
Exactly.
Ni na
kichwa hadi umenyoa. Umeanza kung'ethia ng'ethia wewe.
By the way, mimi
Nyakwar si ni ukweli hawa mpaka
Nyakwar kubali tu.
Kolo akikuja kuja na unaona Kolo akikuja kuja alafu Nyakwar pia hatukuwa tunajua mengi kumhusu.
Kubali tu nilikuwanga Benten wako. Very good.
Mimi nilikuwa najua Kolo ni bwana ya Nyakwar, to be honest.
Very Eva sasa ndiye ameipata. Eva sasa ndiye ameipata.
Mimi nilikuwa najua Kolo ni bwana ya Nyakwar, but
Nyakwar nilikuwanga Benten wake.
Kwa hivyo mimi naweza date kijana mdogo hivi kama Kolo.
wanapika pika, unaona?
Hey, kumbe nakaa kama mkidate kijana.
Koma.
Comment section, kumbe mimi naweza date kijana mdogo kama Collins. Hey, kumbe kutengeneza mwili ni mzuri. Hadi mtu anaona mimi naweza date Collins. Acha kona ada banji.
Sasa Cindy sasa hivi yenye umenyoa brand ambassador imeisha ama? Wa.
Kwani Cindy amefiwa? Nimetoka Facebook nijibu kwa upole. Nani ametoka Facebook?
Cindy, unauliza nini?
Oh.
Jackie, nitakupea brother yangu sawa.
Hey.
Amanda nitakupandisha baadaye nimekuhost.
Cindy wanasema brand ambassador bado inaendelea ma venye umenyoa. Sasa hii utakuwa brand ambassador wa kinyozi.
Wa wig, by the way. Wa wig.
Ama by the way, Cindy enda kwa wig.
Enda ongea na Popular. Kuna kazi huko.
Mi sitaki hizo wig.
Amala na kutusi, so what? So what? Anitusi na Kihindi, Kikamba, atusi tu hadi kesho. Mi sio Cindy aliweka kwa trap. Mi hiyo trap anieki tena, nilipata Yesu. Anieki kwa trap venye aleka Cindy. Aniweki hata nitusi hadi kesho.
Huyo mama aliua mtoto wake, aliua.
Anitusi.
Hata hajapona kuma.
Ameua.
Hajapona kuma. Ulienda kwa mganga lini?
Mganga alinyinyi mjuzi tumesema. Kwani tumesema juzi.
Eh?
Mganga umejua ndio Amala renew hiyo nyota yake ya ku brainwash watu.
Oh.
Lazima kuwe na nyota fulani.
Mganga alimwambia ashike mtoto.
Anaficha siri zake yenye yeye mwenyewe.
Mganga alimwambia ashike mimba auwe mtoto ili hiyo apeane damu huko arenew nyota. Amjui hizi vitu ama? Kwani watu wangapi unaonanga wanashikanga mimba?
Kutrend na majina yenu.
Watu wangapi wanashikanga mimba na ujue penye mimba inaendaga?
Cynthia, you are right. Amerenew damu sasa anajaribu, alidanganywa yeye sasa. Unaona Nyakwar, maombi yako inafanya kazi. Nyinyi mmemwombea sasa.
Mimi siku Lakini venye amerenew hivyo maybe
Maombi yenu ndio imefanya kazi. Umeona vita zake anachapwa yeye
Abani huyo mama kuna abani. Mganga mgani mwenye alikuwa ananifanyia hivi, huyo ni mganga. Anaweka kitu hivi ananifanyia hivi. Sema kuna na mbona niko mweusi?
Si ndivyo nakwanga.
Mganga anasema ni guoka guoka. Mganga anasema ni yako Liz. Nini? Mganga
Nyakwaru yanyi.
Nani?
Amalo.
Sasa wewe unahuzuni ya nini? Sauri yako. Wewe ukitaka kurudi kwake wewe rudi. Mimi nilishapata Yesu.
God forbid.
Wewe ndio unaenda kwake, sauri yako. Unamuwatch mbona? Mimi hata siwezi muwatch kitu ya kwanza. Hata akipanda platform yenye niko nashuka.
Nyakwar, wacha nikwambie pigo uki analyze kitu kusema ukweli, ulienda kwa muli aliwapeleka, mambo yake haikukuwa sawa. Yeye maybe alirudi kwa huyo mganga, huyo mganga akamwambia kafara yenye wewe unaweza mleta. Yeye pia sasa ikamdanganya yeye sasa. Unaona venye nyinyi mlidanganywa, ule mganga wake sasa akamdanganya, peleka kafara mtoto wako.
Ndio Cindy mtoto alikufa lini wake?
Ndio maana hata yeye amepoteza mtoto.
Juu Cindy anasema aliua mtoto. Cindy aliua mtoto.
Mtoi si alikufa. Ilikuwa mwezi wa 11.
Eh.
Hata tukienda nini? Ndio hizi alinitumia.
Sasa hii uchungu anajaribu kuleta kulingana na yale
Alikuwa Aga Khan hiyo wakati. Hata kinembe ijapona.
Eh. Mimi nami simuogopi.
Mshukuru Mungu kwa vitu kama hizi. Mwenye anawapiganisha vita, yeye ndio watu wake wanakufa.
Alikuanga kwa nini? Angeenda kwa mganga na alikuwa maternity huyu. Ndio huyu hapa. Oyatang.
Nyakwar, mnastahili kushukuru Mungu kwa vitu kama hizi. Yeye ndio vitu zake
Si ndio huyu yeye.
Niko Aga Khan, kwa Aga Khan Hospital Cindy. Sisikii poa, niko na homa. Aga Khan Hospital. Na ukuje na huyo Janabi.
Homa inapeleka Aga Khan.
Sasa hii alikuanga Aga Khan, alikuwa anataka niende nimuone nikiwa Mombasa.
Homa inampeleka Aga Khan.
Alitoka saa ngapi akasalimia Janabi na nini na dawa.
Ni ulipiga picha na Malo wewe ukiwa Mombasa.
Eh.
Hii alikuanga Aga Khan, alitoka mpaka hiyo hospitali akakuja. Mpaka alikuwa ananiambia niende na Janabi nimsalimie.
Na nyinyi mnapata wapi nguvu ya kusalimia wenye wanahusika na uganga? Sielewani. Wewe uone anaweza kusalimia achukue nyota yako. Ukuje unyoe kipara.
Kwani kama ye mwenyewe anatafuta nyota kwetu. Eh? Kwa jina yetu ndiye anatafuta nao nyota. Anachukua nyota yetu ya nini? Ai. Amali wewe uko na njaa inakuuma njaa. Waganga pia hata ukimpea 100,000. Mganga bado kesho 100,000 imeisha. Mganga pesa yake ikuangi stick. Imelaniwa. Bado unarudi hapa kuomba 50,000.
Guys, ni kama hao waganga wameweza kuniroga. Jana nilipika chakula mzuri nikalala bila kukula.
So, we umesema mganga anapewa 50,000 inaisha haraka haraka. Sisi ndio wacha nikwambie, mganga hata ukipatia hata 20K, hata 20K mimi siwezi toa kupeana. Afadhali nipigwe niuliwe na mganga. Siwezi kutoa hata 10,000.
Si walisema ulipeana 28,888.
Ilitoke wapi? Kukua sikukuwa nayo. Sikutoa
Na kwa ulisema umepeana nusu.
Nilitoa yani nilikuwa nayo lakini mganga jamva suko nilipangiwa kupigwa. Mganga. Hakuna.
Ulitoa ulikuwa na.
Kolo, acha nikwambie. Sikudanganyi Colin, sisi vitu watu wanaenda tu but I work because Cindy we hukupelekwa, sisi tulienda hadi kwa hiyo nyumba.
Wewe uoni kama hizi vitu haziwako, wacha niwaulize swali kimpaka unaga.
Kwa nyumba.
Kama haziwaki mtu anaweza toka Germany kuja kujifunika buibui Mombasa. Kama haziwaki.
Nani tena alijifunika?
Hata wewe tena unatuweka kwa shida.
President.
Sisi pia narudia president.
Si nini, si mkongwe alikuja kwenye Afrika Buibu Mombasa. Mpaka akakuja kutuambia venye alipewa mafuta na haikuwaka. Yaani TikTok mnanifurahishanga.
Oh God, yawa.
Mtu anajificha, akishajificha isipokosa kuwaka anakuja kusema venye alioshwa.
Nyakwar huyu ni nani?
TikTok itakuja kuniua siku moja.
Nani alitoka jamani?
Wewe rudi Facebook.
Ah, najua niko TikTok.
Evans Kola anakuweka kwa shida, usijibu. Sisi ndio tutajibu.
Wewe rudi Facebook.
Eh, hata mimi nataka nimweke kwa shida. Juu yeye ndio mwenye story. Ah?
Wewe rudi kwa Facebook.
Story si yetu.
Si mkongwe.
Hiyo buibui si yetu.
Mbona unaogopa kutaja jina Kolo? Mbona unaogopa?
Eh.
Mkongwe ni nani? Nani mkongwe ya TikTok?
Mimi
Lakini mimi nakuwa na majina baya hadi mkongwe. Sasa mkongwe ni
Ati mnapenda uganga na mtaki kukubali. Si kupenda, mtu anajaribu tu dunia, unajaribu ukiona ifanyi.
Aha.
Si tunapenda. Watu waende kuna kujaribu, jaribu ikikataa, unarudi kwa Yesu. So hata wewe wacha kuongea hapo, pengine mwajaribu ni venye hujulikani TikTok. Wacha kublame watu hapa.
Ati anapenda waganga na hawataki kukubali.
Ati wewe pia maybe umejaribu lakini venye wewe hujulikani TikTok.
Wewe hajakuambia poa. Wewe hajakuambia poa. Ati unapenda uganga na hutaki kukubali.
Amesema muna na utaki kukubali. Mimi hakuna siku nilikataa sikuwahi enda.
Eh.
Mimi kama mimi sikufi peke yangu, mimi nasemanga comment.
Nyakwara hajai kufanga peke yake. Nyakwaro nyatho kende.
Nyakwara wezi, najua Nyakwara
Nyakwara
Kuna venye mama
wezi.
hawezi kufa peke yake.
yangu aliniambiaje Collins, Kolo wacha nikwambie. Unaona kenye unatamka na kinywa chako unakubali, hata Mungu anakuforgive. Chochote unaposema nilikosea mbele ya umati ya watu, na uambie Mungu nimekuja mbele yako na unisamehe. Kwani Mungu ni kwa nini akatae kukuforgive? Collins, tulienda sinawambia mimi niliambiwa wanaongeaga hivi. Hey dada.
Lakini kitu najua, ha?
Rita Pim ni Collins. Ah, venye wanaongeanga wa Mombasa. Nimekuona umeingia. Hapo mimi bado sijui kujibu. So utaongea na majini mababu. Hey, na tena tunaambiwa hivyo.
Unaongea mpaka
Kolo. Sasa hizo majini ni yeye na mabubu hizo. Kolo, si sasa tunakaribishwa. Kaeni chini. Na hata mimi hata Jennifer ni blame. Juu mimi niliambia nilikataa kuingia peke yangu, nikamwambia Mal, lazima uingie. Kufika pale Collins unacheka umbwa hii. Ndio kwa maana sasa unakunywa unakula
School bus. Ona, Nyakwara. School bus. Unasikianga school bus? Hii sasa ni ile basi ya kampuni zile za
kichwa inakaa kama ya winja.
wewe utanyero.
Cynthia wanasema kichwa yako inakaa school bus. Kwanza ya Cardinal Otunga.
Ati walai ni hivyo. Comment section.
Sikia venye basi naongeza.
Mbona mimi niliokoka? Achana na hizo vitu.
Wameandika hapa tu kichwa ya Cindy inakaa old bus ya Cardinal Otunga boy.
Lakini Nyakwara, najua Nyakwara angeenda kwa mganga akiwa peke yake. Shida ni rafiki yetu ya Meru. Rafiki yetu ya Meru naye alikimbiza kichwa ya Nyakwara.
Kimbiza kichwa yangu. Tulienda sisi wote huko ndani. Hawezi kimbiza kichwa yangu. Pia tulienda sisi wote. Hakuna kukimbiza mimi nakimbiza yeye kichwa, yeye anaweza nikimbiza. Tunakimbizana kichwa. Wacha kusema Meru ananikimbiza kichwa aje.
Mkarusha mayai kwa Hussein.
Sisi unajua mimi hata nilikuwa nimeenda huko juu ya nini Kolo. Mimi nilikuwa live TikTok vizuri, hata sisi tulichukua live TikTok. Afadhali Cindy ameenda kisiri. Sisi tulichukua live TikTok.
Ati sita leta kisiri.
Kisiri. Sisi tulichukua live TikTok. Cindy alienda kisiri.
Nilienda wapi?
Kisiri muko Mombasa.
Cynthia.
Sisi wewe ni kama ulienda kisiri. Ni venye yako imebomoka tu, lakini sisi tuliona tukiwa live TikTok.
Ah, mi nilienda Mombasa kulipa loan period. Sikuenda mahali.
Ulisema kwa voice record nakuja hiyo Mombasa kulipa loan na voice record yako iko kusema unaenda kulipa loan na unaenda kuona yeye pia.
Loan huwezi lipia Nairobi.
Hapana. Voice record iko nikimwambia nilishaenda mahali na niko sawa.
Siulize comment section.
Ndio maana alinianika.
Kuna record ingine pia inasema hivyo venye nimekwambia iko.
Na kama ona, kama nilienda Mombasa, mbona nasema nilimtuma ati na sikumlipa? Si yeye anasema nilimtuma.
Amesema ulimtuma lakini wakati alileta Eh.
Okay, Amala alisema
Amala anapotea kwa Ivan.
Amala alisema, wacha niseme ukweli.
Apone kwanza.
Amala alisema ulimtumia picha ya Janabi, jina yake na picha yake.
Alete hizo vitu nilimwambia alete.
Na ngodha ya Janabi ndio Makende kubwa
Eh.
Alete.
zaidi.
Ngodha za Janabi zote ziko. Nilimuuliza hiyo siku, Janabi, nitie ngodha ni molala? Hapana, ngodha ziko. Amani ni muongo.
Lakini hata kama uliongea vibaya bado Janabi ni bwana yako anakupenda. Wachana na watu. We chunga ndoa yako. Lakini we hii pia ndoa ya kuambia mganga, badala uombe mganga akupe pesa au wewe unaomba mganga akuweke
Yawa, mimi sikuwa naomba ya Janabi, nilikuwa naomba samba ya mtoto, samba Nyakwar. Wewe unaweza roga Brockman.
samba. Hatukusikia hapo. Si tulisikia Janabi ya
Ndio maana natioga nilikuwa natumia message nini, disappearing message. Ndio maana hakuleta. Hakuleta hiyo voice.
Eh, unaita bwana yako Brookman.
Amani mwerevu.
Unaita bwana yako Brookman.
Sinyi ndio mnamuita Broki the Cobra yao.
So nani Collins, wacheni kujaji watu. Mimi wakati nilikuwa naenda Mombasa Banji, mimi yetu ilikuwa ni Amala aliniambia lori yako imepata accident. Cindy ndiye ameroga ile lori. Unaona ile wada alitumia nayo ya kwanza. Si nilisema hata juzi hapa kwa TikTok. Juu nataka kuona uonyane kwa kioo venye Cindy anakata kata dereva na madawa za majini. Huyu Cindy huyu moja.
Bas, mimi napenda venye hii conversation inaelekea.
Comment section niliwaambia hiyo kitu
Na
Amala
Amala mwerevu.
napenda pahali tunaelekea sasa.
ananicharaza Ivan. Mimi sijaenda kwa uganga na yeye, sina
Eh,
Na napenda pahali tunaelekea.
namba yake. Ati Amala ananicharaza.
Amala akanyang'anya kwa Cindy amesikia uko na lori, Cindy ametumana majini kwa barabara, lori yako imepata accident.
Simjui, sijaenda kwa uganga na yeye, sijaimsikia, hata pepo yake huwezi nifikia.
Amala alisemanga ni wewe Cindy. So nikamuuliza, so nitaona Cindy life life hivi akikata kata gari ati tuende kwa kioo. Fuel 2,000. Abanji wewe unaweza kosa kwenda kuona Cindy akiua watu. Unaweza kosa kuona.
Hey! Wewe kwa mimi unaniuliza, hey, wewe unaniuliza na huyu ni dadangu.
Si nilienda nichukue video nione, niende na Cindy nichukue video nione Cindy akikatakata.
Uliza Kolo juu yeye si brother ya Cindy, mimi ni brother yake. Sasa ukiniuliza Banji, wewe unaweza kosa Cindy surely. Ha?
Pandisheni Amal, aende wapi? Riswa, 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 aende wapi? Tunampandisha wapi? Tunapandisha wapi? Hapa klasi yake ni nani hapa?
Ati amesema Nyakwar ulidinywa na mganga.
Ah, eh.
Eh.
Sasa hii ningekuwa takataka tu.
Sikia Cindy anacheka. Ona Cindy anacheka.
Mambo za uongo.
Mambo za uongo, Riswa apande wapi? Hata platform
Huyu Nyakwar mwenye hata alikuwa anaogopa kuingia kwa mganga angedinywa aje?
hata huyu alisema mala aliambia watu Nyakwara mimi na comment section kenye ilifanya nikaogopa. After kusikia hivi, we utakaa hapo. Utakaa hapo Abanji. Alafu waganga wanaongeanga hivi, ona ona Abanji. Abanji, wachana hizo vitu. Hizo vitu wacha kutukumbusha. Mtu kama mimi nilishatoka huko.
Na nyinyi pia kama chai imetoka hivi, msiwahi turudia tena na vitu za waganga 2022, waganga 2023, waganga 2024, waganga 2025, waganga 2026, tunaenda campaign.
Mwambie huyu ndiye ako na raka ya kuomoka, atarudi. Unaona mimi bado naishi tu Kayole. Huyu ako na haraka kuomoka huyu. Mara anakimbilia Masonet, mara anakimbilia Aria, ako na haraka ya kuomoka huyu. Mimi wacha nibaki Kayole, uganga
Kanyaga.
Wewe naye ulienda kwa nini?
siendi.
Yes, wewe unamchamba.
Kanyaga.
Wewe naye ulienda kwa nini?
Kujua kwa nini Cindy anakatakata watu kwa barabara.
Ha!
Alisema
Wewe ulienda juu ya Cindy.
alikwenda kuona Cindy kwa kioo, kumbe ni jaba.
Kwani Cindy is a threat into your life? Ama wewe pia ulienda tu kivyako?
Abanji, hiyo lori nilinunua pesa mingi nikapata accident. Hata wewe ungekukula na butwa.
Amala amesema Nyakwar aliroga mtoto wake. Anyway. Mimi sitaki kuongea. Mimi sijui hizo stories za waganga guys.
Tuambieni wa mama ana kitu ya kusema. Watu wangu wako very unique and handsome and beautiful baby. Ulizeni Kolo. Watoto wanaongea tu Kizungu. Kwani anawaambia hivi nyinyi hamjui watoto wangu? Si aongee na mtu mwenye hajaiona watoto wangu. Nyinyi si watoto wangu wanashinda hapa online. Nani ajui watoto wangu? Si amekosa content ya kuongelelea. Aongelele Cindy ndiye ameenda juzi. Mwambieni alipati
Umejua Nyakwar shida ni nini?
eh.
Umejua mbona watu wanaamini Amal sana TikTok? Ni kwa sababu Amal amepatana na wewe in person, hatujui mliongea nini.
Eh.
Amepatana na Cindy pia in person. Kwa hivyo watu wanaaminingi Amal kuliko venye mnajitetea.
Lakini penye alipatana na Cindy, maisha gani Cindy amebadilika ama Cindy amenyoa nywele?
Vile alipatana na Cindy. Cindy ni improvement gani umekuwa naye?
Nyakwar unamuuliza swali, yeye anarudi tu vitu Cindy amefanya.
Ama ndio umenyoa nywele?
Nyakwar.
Cindy, achana wote akataka mimi simuogopi. Okabiluori.
Kwani ndio nakuambia manu mane oanika nini oteri kajuoga ji nomono ji gifti. Dong ji pod oheri. Nomono ji.
Si watu wali
Dong pod iyudo ma gift madongo dongo. Jomoheri dong oheri.
Alinianika, lakini mimi Cindy yangu karibu nikufe. Wacha tu nikwambie tu kweli leo mtoto wetu. We yako ni kwa voice record. Lakini anyakuwa sauti hadi natoka. Kinembe ya waje na magari ya waje, sauti real sauti. Wanajua watu we go through a lot. We yako wewe pia bado unaambiwa Jennifer na Nyakwar wameomoka. Same same wewe bado unaingia kwa hiyo trap. Uko na akili kweli?
Mimi kuna kitu mimi naambianga watu Nyakwar, wacha nikuambie. Pahali kama pahali pa mganga, usiwahi enda hata kama unajua na wewe rafiki yako aje. Mganga mtu anaendanga akiwa mtu ngapi?
Unapogopa kumvalisha hewani.
Mi kitu najua sikuenda huko.
Tuko wanne, tuko wanne.
Hiyo ndio kitu bado nasema. Sijawahi tumia uganga ya mal. I avoid you baby.
Lakini
Nilikuavoid. Ndio maana umenianika. Mi ungenipeleka kwa mganga ningekulipa, inge work. Ningekulipa hata 200,000. But because hizo uganga zako ni fake.
ikuwa
Because haikuwork.
ati iko wakati alisalimia Janabi, hiyo mkono aligusa Janabi alikupiga karibu akuue.
Yawa, gik moko duogo bedo ga funny baadaye.
Hao. Hao kuna ujinga.
Ona vile mala alishake mkono ya Janabi ni kama alikuwa anamwambia ndaunda Cindy. Aliunda Cindy.
Eh, yawa, aoli aje sasa.
Hata ungekubali Janabi amsalimie. Bwana ulikuwa unakubali Janabi amsalimie, ungekataa.
Aoli yawa.
Kama Cindy mwenyewe alipigia mal aende aombe Janabi akue bwana yake wa kucontrol.
Hiyo nani jaba, hiyo alieka.
Thank you my love. Thank you so much. Cindy, wacha nikwambie tu mimi na kuadvise advice ya mwisho.
Ina content creator.
Ya mwisho tu peke yake. Unaona hizi mavitu inageukanga mtu. Utatumia leo after 2 weeks ama 1 month ama inaitwa na Kijaluo pongi Nyasaye.
Di, nishaiona hiyo ujinga yako sawa itatosha.
Chochote Mungu amekuwa akikupatia, mali zinaendanga tu pole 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 pole, unadidimia pole pole. Dawa haziwork, dawa haziwork. Hiyo pongi Nyasaye rego mosi inamaanisha kishagia Mungu ni pole pole, si ndio?
Ona.
Siwahi choka na Mungu. Hata kama wacha nikwambie example Cindy.
Sijawahi choka na Mungu mimi, sijawahi choka na Mungu.
Haya, Cindy, wacha nikwambie, tuliingia hii TikTok. Ukipiga kuma na mkono na ukilijengea nao mama yako, hiyo wakati uko unaenda kwa waganga, uliingia TikTok ukanunua hadi area huku kwa waganga. So ujue Mungu alikuwa anakupenda, anakutumia watu, ukaomoka hiyo kiasio bila kushika dawa.
Nyakwar, kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake kwa advice.
Same to me Nyakwar, same to me Nyakwar.
Sikia Evans kitu anasema.
Nyakwar, kipofu hawezi ongoza kipofu mwenzake as long as nyinyi wawili mshapatana kwa mali, Cindy hawezi.
Ah, naongea kuna sisi na najiongelelea pia mimi. Wewe tulia. Same to mimi Nyakwar. Nilienda pale kwa waganga. Wewe nyamaza, enda oa. Ndio kwa maana mbebeba mboro na una bibi. Una ni advice nini hapa? Same to mimi Nyakwar comment section. Nimeona kenye Mungu amefanya kwa maisha yangu bila hata kwenda hiyo Mombasa. Niko na watoto, nikafungua Malanga Universe, nikafungua business, nikafanya nini?
Amekumute.
Nimesonga. Alafu baadaye after magift
Ati kipofu ana advice kipofu
Wewe Nyakwar nyalo
amenisaidia,
mwenzake.
advice Cindy, kata Cindy nyalo advice Nyakwar.
alafu baadaye naendea waganga. Hizo vitu haziwork.
Ndio nasema saa hii Nyakwar, wewe na Cindy jina yenyu yote ishaenda kwa Amal. Wewe Cindy hawezi kukuadvise juu nyinyi wote mko na Amal.
Lakini
Amal ni jina gani?
Cindy anaweza ni advice na mimi naweza muadvise.
Ni pepo ambaye inaleta vita na ugomvi kati yenyu nyinyi wawili. Unaona, watu wanawajua kwa njia chafu ambaye ni uganga. Sasa nyinyi muachane na huyu Amal. Ha.
Na nikuulize, huyu dada yako ya kutumia akili aone huyu mama ananipa watu.
Si namba ya dada yangu eh.
Mimi niliongea tu na yeye, hakuna kitu amala alinifanyia.
Mbona ulichukua namba ya simu na ulijua alinianika? Mbona?
Yeye ndiye alinitext. Unakumbuka ile wakati ya chai yako? Alikuwa anatoka nitoe hiyo chai. Sasa ndiye alianza kunitext.
Chai ya waka waka.
Hiyo chai yenyu ikitoka alikuwa anataka mimi ndio nitoe.
Juu hata ni wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu wewe Cindy, ukaniambia Nyakwar.
Si nilikupigia na sikuingia live nikiongelelea hiyo mambo.
Na pia yawe yako venye ilitokea nilikutest nikamwambia kumbe pia wewe umeenda kwa waganga.
Mimi hakuna mganga nimeenda.
Haya, haki nyinyi mtakuja kunimaliza.
Hakuna, hakuna.
Mtakuja kunimaliza hii TikTok man.
Juu
Umesema mnajuana kwa vilema.
ulinipigia. Pia mimi nikakupea kama unajua Cindy Amala ametuanika, mbona wewe ulienda huko?
Mimi nawasupport mpaka
Mbona wewe ulienda?
Sikuenda. Amala mwenyewe alizaa mtoto alikufa, nilienda saa ngapi?
Mimi nawasupport mpaka waganga waanze kuchukua watoto wenyu one by one.
Amal, si wewe uliua mtoto hapa juzi.
Alafu sasa
Ulitoka kwa maternity ward na muuliza mtoto na sijui inaitwa aje. Mtoto hajazaliwa na siku, alizaa hivyo.
Cindy atume pesa, Cindy anatoa wapi pesa saa hii?
Nyakwar.
Cindy saa hii ana pesa, atume pesa ya mganga 50,000 saa hii atoe wapi?
Kama mtoto wangu anafanya interview hapa Rofin saa hii na hata sina bob ya kumuingiza shule, nikutolee 50K wapi wewe nani Amal Sonko? Eh?
Venye hiyo Rofin
Utakolo.
Cindy, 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 Cindy.
inakuanga body.
So upigie ule jamaa wetu mwambie uko ICU.
Rofin is the best school. Lakini expensive.
Mimi niko na mtu hata saini mkono anitumia 100K atatuma.
Mwambie.
Uliza Colin.
Mwambie uko ICU. Mwambie tu, mwambie asi ICU, mwambie umegongwa na mkokoteni. Sawa.
Atatuma hata 100,000.
Mwambie umegongwa na mkokoteni na mguu mmoja haikai vizuri.
Ameniona live.
Oh, shaka haya. Mwambie zima live alafu mpigie. Mwambie umegongwa na mkokoteni.
Na kuharibia kitu ungefanya baadaye. Wewe Cynthia koma.
Nyamali sijamblock, namuona hapa hata sijamblock.
Hapa mal guys, hatuwezi tuko wakosi wanne. Naweza up to post wawili.
Amali mimi sijakublock. Na kuonanga. Si hata kuna vitu umetoa juzi.
Sasa Amal ni mtu, Amal ni kama au Wakamba ni the same tu. Unajua Wakamba ni the same. Wakamba ukiwa rafiki yao ni anataka umuongeleshe kila saa, kwani mimi niko na time yake? Ati uko aje jamani? Leo umekula nini? I don't have that time baby.
You are married baby.
Wakamba wako hivyo. Ati sasa mkiongea mnafaa muongee kila siku. Ati msipoongea unamdharau. Mimi nikuongeleshe mimi. Nitakublock mkundu within 3 days, 4 days umekosa content. Mimi nitazidi kukua mimi. Nyakwar atakuwa Nyakwar. Sasa utakuwa unapeleka na mtu asiwadanganye muende kwa mganga.
You got yourself in something you are not aware of. You already open doors for evil. Pray. Eh? Uh-uh.
Yeah, very true, very true.
International. Rofin International.
Mtoto wako anasoma international school.
It's the only child I have.
Rofin is the best school.
But it is the school fees that you don't have.
School fees zangu.
International.
Mtoto ako international na school fees una.
Imagine.
TikTok maisha ni tamu. TikTok, ai maisha ni tamu bwana.
Tutakuchangia, tutakuchangia.
Imagine. Imagine.
Watu watachanga.
Ati niko na watoto. Abanji kiclarify yegini kawuono.
Collins, nasikia huyu mama analia sana.
Abanji, ambia watu kama niko na watoto wawili mtoto wangu.
Kolo,
Uko na mmoja, ulitoa mmoja.
Kolo, nasikia huyu mama anasema upandishe. Si upandishe.
Ah, siwezi anaweza pandisha watu wakiwa kwa guest mkiwa tuine.
Anaomba apandishwe.
Nitampandisha tukibaki wawili. Siwezi pandisha ukiwa watu 4. Ama inawezekana?
Haiwezekani. Ona, Cynthia ameuliza kama kuna watoto wawili. Cynthia ako na mtoto mmoja na wa Broki Broki ambao ni rest in peace mmoja. Sasa ako na mmoja.
Sasa nyinyi mna expect Evans aseme kitu ya uongo kuhusu sister yake? Eh?
Surely.
Nataka mna expect aje Evans akuje aache kukanyaga si?
Sasa nyinyi pia mna expect Evans anaweza ongea vibaya kuhusu dada yake.
Hata kama kuna watoto saba Evans asema tu ni moja.
Anasema tu kweli jamani.
Hata kama watoto ni saba Evans anasema tu moja.
Ah, Cynthia amekuwa na mdogo. Cynthia ni mdogo walai. Nyathima luo mara dek na mimi sijaoa.
Mimba gani Cindy alikuwa naye ikatoka?
Cynthia ananifuata watatu huko nyuma.
Mimba gani?
Parking
Cindy, ile
Atatoa wapi
master
mimba
watoto?
yawa.
ilitokanga.
Mtoto alikuwa amalize shule 2023, I don't know 2022.
Ilitokanga.
Nyinyi TikTokers pia mko tuko wengi.
Wanasema eti so mnataka kuona venye Amala anatuaddress
Cynthia is not the only sister I have. We are so many.
in comment section.
We are so many.
Mbona mmeinsist Amala anataka pandishwa, anataka nini?
Hmm?
Anataka fame.
Amala anataka nini? Mbona mnataka yao?
Mnataka tumpe fame akwende huko hapa hana nafasi.
Mnataka mbona mmeinsist? Mnataka kuona venye anatuongelesha?
Cynthia can go even back to school right now.
Iluongo kunano gwela wunyanda.
Akitaka anaweza rudi hadi shule aendelee na amalize bado. Ni venye tu ako na mwili ya sijui mwili alitoa wapi.
Family planning. To. Hizi vitu.
Mwambie ulianza kudinywa ukiwa 12.
Hakuna, ni hizi vitu inafanyanga unanona. I had a good body, baby. I was very petite. If you see me when I was teenage, you should have admire me, Kolo.
Hey, lakini family planning ipewe sifa. Kama inaweza kunaonesha kichwa hivyo ipewe sifa manzi. Sifa na utukufu iende kwa family planning.
Muniulizie Nyakwar, yeye pia ako tu hapa nazeeka, mbona oleki? Nyakwar, unasikiza Amal, si ndio?
Hmm? No, nataka kujua ni anatutusi ama anasema nini? Apandishwe aende wapi? Nani aongee na
Nyakwara anaogopa Amala sema ukweli.
mimi ukweli gani? Mi mambo na waganga I'm not there. Ukweli gani anaweza ongea kunihusu? Si alishatutusi sisi tumezoea. Maybe aongee na Cindy, si mimi. Cindy alirudi tena akafufua mali mara ya pili kwa TikTok. Sasa wamalizane na yeye. Thank you Chebet baby. Cindy ndiye alienda akamfufua. Sasa wamalizane na yeye. Haya, Chamge Chebet. How are you my love? Sasa Cindy ndiye amemrudisha kwa TikTok wamalizane. Mimi hakuna siku nimewahi mrudisha kwa TikTok. Ilishaniumania nikaambia Mungu, God forgive me and I move on with my kids. I'm going to church every Sunday. So I don't have anything to do with that lady.
Na huyu Amal ni kweli, nyinyi mlishapatana naye.
Na msi expect comment section. Munafikira mimi ni mjinga, pengine uganga imemtuma nimchukue tubadilishane maneno anigeuse kobe. Sigeusi kobe. Unigeusi kobe. Thank you my baby. Unigeusi kobe.
Mimi naye kuna kitu muhimu, kuna kitu moja najua.
Niwache watoto wangu nigeuke kobe juu ya kukuhost. Sigeuki kobe.
Kuna kitu moja mimi na najua.
Kwanza tangu niwachane na wewe, maisha yangu imebadilika. Maisha yangu imebadilika. Hadi narudi naambia Mungu.
Julienda kwake huko awali maisha yako haikukuwa hivyo.
Hadi narudi naambia Mungu. Nani amekwambia kuama Kayole ndio kubadilisha maisha?
Huko awali maisha yako haikukuwa hivyo. Maisha yako imebadilika juu ulienda kwake, ama hiyo ndio kitu najaribu kusema.
Wewe oa.
Wewe pia tumia akili.
Oa mwanaume. Juju hata you are out of the topic. Oa. Wacha kujaza makende kwa love January to December.
Wewe pia ukisema hivyo jua unaharibu, kuna watu wana akili.
Lete mwanamke akupe hata udaku huko unajua ni mimi nimekupatia. Ulikuwa kazi.
Ubaya ni ukiambiwa ukweli kidogo hivi, oa.
Ndio nakwambia tangu niachane na yeye, address dada
Sasa nikioa
Unifollow.
yako. Si mimi. Ukisikia Cindy anaongeleshwa unamdefend. Wachana, mimi najitetea. Tangu niachane na yule mtakataka.
Mimi na support mpaka tujue ukweli.
Maisha yangu imechange. Collins nadanganya. Tangu niachane na huyo mwanamke, God lift me higher. Si lazima muone nimehama ndio mjue God amechange maisha yangu. God changed my life since I go the house of God. Muniache. Eti maisha yangu imechange juu ya Amala alinipea nini?
Mimi naye kuhama nitahama mpaka Kilimani. Guys, mimi kuhama nitahama mpaka Kilimani.
Ndio achange maisha.
Siwezi teseka ushago niteseke Nairobi.
Kwani Amala ni God?
Kuhama nitahama mpaka Kilimani.
Ushago imetokea wapi?
Siwezi teseka ushago nikiwa teseke na Nairobi ati niteseke Kayole.
Mimi naye pressure za kuhama mtanipea, sitahama.
Mimi nahama mpaka Kilimani. Siwezi teseka Ugenya nikuje niteseke Nairobi hapa
Sitahama kwa hii nyumba yangu huwa sihami.
Kolo amechange.
nifurahishe viewers. Ati ndio gifters waone
Nitalipa nyumba ya
Kolo wa Kayole
nateseka.
10,000 hadi ile siku nitaona nimejenga nyumba.
amechange.
Sihami sasa.
Ati ndio gifters waone nateseka Kayole. Nani? Eh? Nahama mpaka Kilimani. Si wana gifting anabenta. Wana gifting anabenta Kilimani. Ama anabenta pays 100,000 per month rent.
Kolo ama mi naweza ama
No, una address Nyakwar.
Ah, si ndio gifter waone nateseka Kayole. Mimi nahama mpaka Kilimani Karen Westland. Sikudanganyi. Mimi siwezi furahisha gifter. Ala. Ati nang'ethia Kayole ati ndio gifter niona nateseka ati sina maisha. Hama anabenta anatumiwa lion 10 kila siku na kwa Kilimani. Eh? Hiyo jinga siwezi fanya, mimi siwezi furahisha.
Nyakwara anapata hatumina yako Kayole.
But that is the truth. That is the truth.
So comment section, mimi ni gifter mgani ajui maisha yangu yenye nataka
What is the
Live your best life.
kumfurahisha ati ndiye anigift.
benefit? What is the benefit of that gift, Nyakwar?
Mimi magifta wangu wananigift wanaona Nyakwar is doing well.
Unapewa hiyo gift ili ibadilike maisha yako. Wewe unapewa gift January to December, mtu baada na kuona tuko pale pale.
Na hiyo gift wananipatia, I know how to hustle. Unaniona kwa nyumba the whole day. Ninapewa hiyo venye umeongea tu.
Unless wewe ni caretaker.
Unaona kama wananipa,
Unless wewe ni caretaker.
Unless wewe ni caretaker.
wamenipa. Abanji, I am repeating
Nyakwar ni
Unless wewe ni caretaker.
venye nyamaza ni kwa address, nyamaza sasa.
caretaker. Nyakwar ni caretaker.
Nyamaza, siami, siami.
Haya basi, wacha kusema ukweli, wacha kusema ukweli.
Sina mama mwenye mtoto baba. Sina baba mwenye nimeweka hapa nilipia nyumba. Nyamaza ni kwa address Abanji, tulia. Magifters wananigift Wami Kayole. Wameniwekea biashara inaelekea 2 point something. Ile buy iko na pesa ngapi? Uliza Collins. I have a business. Wamenigift, wamenisaidia. Waliwaambia wananigift niame Kayole.
Mimi siulize, nitaropokwa. Usiniulize.
Wamewambia aje? Mimi niko na friends wananipea money gun. Nimetumia akili nikaweka business. Nisikuwa na show off, niame alafu kwani nyumba inanyesha? Nyumba inanyesha.
Wewe ni caretaker.
Na afadhali nifanye kazi, gift akienda anaweza lipa rent.
Tunajua sauti iko na uchungu.
Unasikia? Afadhali nifanye kazi, gift
Lakini Nyakwar wewe ni caretaker.
Nyakwari, ni ukweli tu.
akienda anaweza lisha watoto. Si kwa TikTok, niame nyumba ya 50K na sina kazi.
Nyakwar ni caretaker. Alikuwa anasahau yeye ndiye alikuwa anasema huko kitambo yeye ni caretaker.
Siami. Siami. Siami.
Alituambia hivyo.
Kwani nyumba yangu inanyesha? Siami. Hiyo biashara yangu inaweza nilipia hata nyumba ya 50 saa hii nikitaka.
Hey, Cynthia uye tarnade ni yaje wadu.
Siami. Nyumba yangu inyeshi, siami.
Oneni kichwa guys, oneni kichwa.
I don't compete.
Oneni kichwa hapa. Oneni kichwa.
Kwanza sasa hivi hufanyi kazi, unalipia nyumba na mtu ukiama.
Oneni hii kichwa, oneni hii kichwa, oneni hii kichwa.
Oh, hii naye. Uye belichomera.
Ati yo Collo ni school bus. Hii sasa ndio Nyamira. Kichwa ujui mbele ni wapi na nyuma ni wapi.
Lakini si unakaa vibaya, si uongo.
Maoli hawa.
Natiamu. Hiyo kama umenikaza nayo.
Hey,
Collins, wewe si ufanyi kazi na unaishi vizuri, umehamishwa.
Bas.
Na mimi Collins,
Mimi nataka kuenda Kilimani.
nilisikia hey,
Kolo nikitaka kuhama saa hii.
Next month naenda kulipa rent 120,000.
fanya niseme kitu. Ngoja, wacha
Na
120,000.
hata mimi leo niwapiganishe.
umeniambia hii mwezi unaenda Kilimani. Si uliniambia?
Ngoja.
120,000, I swear.
Nyakwar. Nyakwar, ngoja.
Nitawacha kulipa rent Nairobi nikilipa rent 120,000. Na hiyo ni very few months to come.
Omondi, Omondi sikia.
Mimi siwezi teseka Nairobi. Niteseka ulegeka bwana huko Ugunja.
Nyakwar leo wacha niwapiganishe hata mimi alafu niende.
Nikuje teseke Nairobi.
Sawa.
Nyakwar nilisikia
Usiende Banji.
Nyakwar alisema Collins kuja. Nyakwar alisema
Acha kidogo, chai inamwagika, chai inamwagika kidogo.
Na wewe utavaa bro lala.
Cynthia,
Abro, watu wanasema tupeleke kwa sitting room. Enji kon maro kombe. Tutupeleke hata kwa sitting room kidogo.
Evans, hama, hama kwenye unataka kuishi ndugu yangu.
Abanji alihama, Abanji tena unataka kuhama.
Usi maisha kupeleka mtu.
We hama. Mtu anahama maisha mzuri na hata una bibi.
Hama mpaka US.
Abanji kuja uishi Kayole kwa single room.
Huyu hajamwambia poa.
Hakuna mwanamke atakupenda.
mimi naye siwezi teseka. Nyakwar naye tu hiyo naye tuseme ukweli, siwezi teseka kwa tumbo ya mamangu, siwezi teseka kwa primary.
Yes.
Nyakwar nago amalma ya ola. Nyakwar nimeosha chupa Dandora.
Imagine.
Nyakwar nimegonga kokoto Gachororo. Nyakwar nimeishi hiyo Kayole yako. Nyakwar nimeishi Umoja. Nyakwar nimeishi Kibera. Nyakwar nimeishi Kangemi.
Lakini simwache, simwache, simwache.
Bado tena kwa maisha yangu ya saa hii, hata kama sijaoa tena nirudi tu nikae kwa ai, hapana.
Banji, wacha nikwambie, najua sasa uko better life because nayo unajituma, una work hard.
Unataka kureduce spirit yangu chini.
Evans fanya aje?
Na wewe hiyo kuishi hapo, Abanji, you are working.
Evans hama.
Na mimi najua unafanya kazi.
Hama. Na usiambie mtu unafanya kazi gani.
Unajituma. Unaweza lipa hiyo nyumba, una haya magari, uko na kazi.
Hama.
So unataka mimi nihame.
Hama.
Budget imenilemea. Simwache, bado niko na mtoto shule.
Nyakwar uko na bar, Nyakwar uko na cosmetic, Nyakwar uko
Kuhama msiniletee.
Kwani baa yako inauza deni?
live, Nyakwar uko na clothes unauza kila siku, haiwezi kukuafford kwa nyumba ya two bedroom hata ya
Baa yako inauza deni? Ha? Ba
Comment section.
28,000.
gifters wataona.
Hii nyumba ni one comment section, hebu nionyeshe hii nyumba watu wanachamba. Niame niende wapi?
Nyumba uko kwa nyumba ya 12,000 hata ulipi, wewe ni caretaker.
Ni caretaker.
Kaka.
Ni caretaker alipangi rent.
Hii ni nyumba yangu. Hii ni sitting room.
Alipangi rent.
Naonyesha tu kidogo. Ndio mni pressurize mambo na kwa maana ama nini? Unaona
Nyumba inakaa
Na mbona
mahali niko?
yenye wale Kapenguria 6 walikuwa wanaishi.
Comment section, hii ni mali yenye niko. Hii ni mali yenye niko.
nyumba ati Kapenguria kai.
Hii yote, hii hadi huko.
Nyumba inakaa ile ya Kapenguria 6.
Hii ni bedroom ya kina Posh. Hii ni jiko yenye unaniambia niame niende wapi?
Nyumba yenye at least Kufungua towel katena upigi kelele.
Siami, rudi Kolo.
In ka ng'ato tanga tanga shurak ni tisagonwa ne nyithindo keko.
Ah, nyi msinipatie, mimi niko kwa two bedroom kubwa. Guys, nyumba yangu ni two bedroom kubwa, siami.
Ama ama ho ama. Hey, uko na magari hata si moja, uko na lori, uko na Uber, uko na private yako yako.
Comment section ni nyumba yote mnanipressurize nami niende wapi? Then
Mtu anaandika hapa, mtu ameandika hapa.
Enda hata mahali nje ukujange na gari uendeshe gari.
Nyakwar, mtu ameandika hapa.
Umeenda driving school, hata jana ulikuwa driving school, umepata 98% kumaanisha unaweza endesha gari.
Sikia hapa, sikia venye mtu anaandika hapa.
Unataka kuendesha gari kwa hiyo nyumba yako na club iko kwa mlango mahali hata
Mtu anaandika hapa Evans. Mtu anaandika hapa ati rent ya Nyakwar ya mwezi 6 ni ana ya mwezi moja.
Nyakwarama, sisi tutakupigia kelele mpaka uhame. He.
Comment section.
Cynthia, bole usiepinyo dar.
Haya, Abanji nakupea example. Unaniambia Abanji, wacha nakwambia comment section. Ninaama kwa nyumba ya two bedroom nilipe like 40
Nyakwara akienda kwa balkoni yake, mwambie onyeshe balkoni yake.
nilipe 40,000 two bedroom na Kayole hii ni kubwa kushinda ya 40 na hii nalipa 10.
Nyakwar, Nyakwar waonyeshe two bedroom nilikuwa naishi.
I'm okay here.
Hebu waonyeshe two bedroom nilikuwa naishi hapo kando yako kabla nihame.
Very smart. Na ilikuwa very smart. Na ulikuwa unalipa 8,000 kwanza wewe.
15,000 ati 8,000. Ilikuwa 15K anyway.
Lakini huko Kayole tulilalanga huko na King Masa Nyakwara alitupea BNB.
Haya, na ilikuwa very special.
Ikifika saa 11 beba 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 taomba umba omera ulali.
Ukitaka kuamshwa na ndege enda jenga. Enda jenga.
Ah, anaamushwa na ndege saa hizi, anakaa hiyo area ya airport.
Ndege gani? Ndege inakuamsha kwa rental, msiniletee siami.
Anaamushwa na ndege. Hey,
Hata comment section ninawarudilia tena mara ya pili. Mimi hii nyumba yangu ni spacious. Uliza Kolo kubwa.
Na kwa nikiateka nipange rent. Kwani hujui?
Nyakwar ni caretaker guys.
Nataka gani? Wachaneni na Kolo. Siku hizi unajua Collins, hii ni breakfast ya Kolo.
Caretaker.
Na mjue Kolo endi kazi. Hiyo ni breakfast ya Collins. Hiyo.
Hata mi nimesikia njaa.
Never speak.
Siku hizi Kolo naishi Umoja.
Hama. Mimi nihame Umoja kwa
Kolo si yako hapa Umoja.
Nani anauza manguo za gym?
Na alikuwa anadanganya.
Uninbox.
Unataka kwenda gym?
Mimi niko na amani mtoto wetu.
Nani anauza manguo za gym?
Oh God baby.
Sijai kuama.
Unataka kurudi gym?
Namba yangu iko kwa bio, unitumie nione.
Yawa. Kuna gym ya kukodesha kichwa.
Sindi maisha unaenda hadi gym, enda.
Uncle Steve! Happy New Year!
Mimi naye kuni pressurize me.
Uncle Steve, Happy New Year! Long time!
Hey.
Wow!
Wow.
Uncle Steve, Happy New Year, my friend.
Alafu akuache bure na venye umemsifu.
Ah,
Dead. Des mimi ndio umenifanyia madharau
damn.
Uncle Steve, hi.
hivyo, si ndio? Hatujaionana.
Hey, my friend, Happy New Year.
Des, how are you? Long time.
Happy New Year, long time, Uncle.
Des, umepotea wapi? Ulioa. Ulioa ukatoka TikTok kabisa.
Nani huyo alioa?
Hatuwezi kucheza tena. Hawa hajui game. Maybe nicheze na Cindy. Evans simu aombi ombi. Aba huyu Collins ako soft life. Collins hata siku hizi anauliza akiona Roses anauliza hizo ni nini?
You are surprised because I've shaved my hair.
Huyu Kolo. Collins mwenyewe akiona Roses anauliza hii ni nini?
Wewe ni form.
Hamjui venye maisha ya Kolo imechange. Lakini Collins unaishi hivyo vizuri na uendi kazi.
My friend, hii Nairobi ni vitu mbili.
Uncle Steve, touch my life goal, please.
Sasa Nyakwar, Nyakwar, unajua hii Nairobi si hata lazima mtu akuwe tajiri.
On my gift gallery.
Hana idea, hana idea.
Ulete ana idea, we uko na tu akili marjo na mane yua rimba.
Wacha ropokwe. Eh? Yeah, afikira mtu wa kwenda kazi ni mtu wa kutoka kwa nyumba asubuhi na kurudi jioni.
Yeah. Collins hata chakula yake hajafika hata 200 na unapiga kelele. Indomie ni pesa ngapi?
Hana idea.
Chak ni pesa ngapi? Surely.
Lakini umejua Nyakwar ni mkongwe, lazima umuelewe.
Maziwa ni kuna ya 20, Indomie ni 30 bob, 50. Mtu si ndio huyo anakunywa chai.
Nevas, thank you for kunitetea. Otherwise ningekuwa nimekanyagwa hapa kwako.
Yawa.
Nyakwar ni dudwa bugo na mogo.
Mbona
Odwa bugo na mogo.
Unatusiwa na mali. Wacha huyo mali siku za joka. Viola, hi sweetie.
ati odwa pugo na mogo?
Thank you for the follow, my baby.
Odwa bugo na mogo asasuke tu wewe.
Aro kichogo na.
Odwa bugo na mogo.
Indomie ni 30 bob.
Jesus! Lion! Wow! Thank you, Uncle Steve.
Ah, hiyo lion gani yenye una celebrate hivyo kama hujafurahia?
Jesus Christ.
Kumbe hata wewe umeona hajafurahia.
Na hiyo salute bila nywele Cynthia, unakaa
Uncle Steve,
Mbaya.
ng'ama iko komanda mara. Anakaa ule mwanajeshi, komanda ya mwanajeshi wa saa hii.
Hicho ni kichwa. Thank you mama. Guys, Collins, mimi naye mtu asini pressurize na story na kuama.
Hey, nimeona tu salute na salute yake iko na mikono mbili, ona
Siami Kayole sahi.
thank you so much, Uncle Steve.
vidole eh?
May God bless you. Niliwaambia mkinichamba mnichambe na kisungu pia.
I receive. Thank you for that.
Hey, international.
Uncle Steve, thank you.
Okay, Cindy, why did you save?
Thank you guys. Thank you for the vote. Wacha nikwambie Abanji.
We Collins, wewe.
Nimeanikwa. Sasa kuanikwa imetufanyia nini? Itatupeleka wapi? Mimi saa hii mimi hakuna Mkenya naogopa comment section. Mko na wasiwasi zingine.
Guys, mkiona plus button kwa jina ya hawa watatu
Guys,
Wasiwasi zingine.
mnafunga.
to follow nani Uncle Steve afike 67K. Guys, touch.
Mko na wasiwasi zingine kwa hii TikTok. Mimi sina wasiwasi. Kama huyu Mungu mwenye naomba, huyu mwenye watu mess, lakini tulisharudi kwa Yesu. Mimi siogopi kitu, si aendelee kututusi.
Nyakwar mabodhore nang'o? Ng'ama okuchwanyo
Si
Ah,
nyakwar?
wanatika mala hapa makora onge na neno maro kombe monde kona Collins konya gi jogi hawa.
Steve ni oganga na umaga nyakwar sana.
Koni gini nyakwar nosewuok kuro. Nikawachia Cindy ajaribu, Cindy pia akanikwa.
To Cindy akaje?
Nilijaribu, ikanishinda, ni Cindy pia akajaribu akashindwa, si niache.
Ah, guys, asante kwa kunifollow. Asanteni kwa kunifollow. Asante kwa kunifollow.
Uncle Steve, thank you so much.
Guys, thank you for the follow.
Nikaacha pia Cindy asingang'ang'ane, imemshinda, si mtu wache. Mimi nimeshachoka.
Eh.
Mi Collins, mimi sikudanganyi, mimi nishachoka. Mimi maneno ya huyo mama sitaki kusikia. Hakuna siku tangu hiyo siku sijawahi hata rudi hata Mombasa, sijawahi hata kurudi. Ukweli ya Mungu.
Usirudi Nyakwar. Usirudi.
Siwezi hata.
Mombasa siendi tena. Tuseme hivyo.
Wewe pia unaniandikia nisirudi.
Mombasa tuendi tena. Amali is a big threat. Mombasa tuendi tena. Cynthia wiche kata moi wino ni i. Hey, Cynthia hebu paka mafuta kwa kichwa yako hivi.
Bossy, you are welcome.
Hey.
Cindy amebleach akawacha kichwa.
Hey.
Kichwa na unaweza bleach yawa.
Sasa unasikia mimi maneno ya huyo mama mimi sitaki. Kila mtu akae kivyake.
So
Mimi
Yawa,
mumesema
sitaki.
tena kweli.
nyota ya mali nyota fake.
Kwa hiyo kitu na wacha nikwambie, ukitoka Mombasa sisi paka inafanya tu kwa kichwa yako. Wow! Wow! Collins, kuna vitu zingine enda tu at your own risk.
Na zile tu mayai mlikuwa mnarusha kwa Hussein zilikuwa mayai gani?
Tini wewe ndio ulitaga.
Ilikuwa kienyeji ama broiler?
Wewe ndio ulitaga.
Nyakwar, ati mayai ilikuwa kienyeji ama broiler?
Si mcheza, hawa hawajui kucheza. Si nini najua kucheza. Kolo hata Roses anaulizanga nini siku hizi.
Cindy ni headmistress. Yeah, mimi ni headmaster sahi, Cindy ni headmistress kwa hii shule.
Mimi maybe mimi nicheze. Si nicheze na wewe game tatu. Nione kama mganga yako inafanya kazi. Choka ni tucheze tatu. Anaitwa Nyarayusi. Hey, Didi tatu tu peke yake.
Sawa.
Eh. Abanji. Abanji, wacha nikwambie tu. Hii maneno ya Kayole mbona inakusumbuanga? Unatakanga niame niende wapi? Juu you are always on, even on phone. Wewe hata nikupiganga simu nyakwatoka.
Ah, hata akili yako itaanza kufanya kazi, hata kelele yako itarudi.
Ah, nyanya kwa hii tuanyo wugi kata kata manao moja moro hii tuanyi ai.
Eh, so kuna venye itakusanitize.
Kolindi Kolindi dada.
Jogo bro gift kat dimna ka wangwari watakugift we dwanyi Eh, jogi bro boni donge hana anabeto daki 4 bedroom adhi sani.
Kati dhi makanye jogi owinjore.
Ochulo 100,000 to donge do orni line prabi.
Higni adi? Higni adi?
Hii ati donge please mitie kuna maploti ti gift. Eh?
To kata wiye duong' moa moliedo ni ma wiye tapni.
Eh. Donge wi donge ni haria.
Donge nodhi mbele gi ngimane? Donge en e three bedroom?
Donge di bere ngimani. Ini mogo Kayole kanyo kata we chul rent bwana ang'o timo.
Eh? Sapul mirwake ng'uti no, rwake e gorunda kucho. Po.
In ipekori kanyo niko Kayole wan all gi sympathy ma Kayole wuogi koro dhi kata mana koro Nasra moro kata mana social moro kanyo.
Ng'ama nigi chuny mar miyi, bro miyi ma kata idhi kanye, kodi tuo, kodi lor, kodi idho.
Bro mi eh ukweli yenye iko kwa hii TikTok ni moja.
Nyakwar, sani ji otamore gift nikech in gi club. Dong pod gimiyi amiya mane gimiyi no.
Ukweli ni moja, natakanga watu wajue.
Hawa tap tappers wanaishi vizuri kuliko gifters. Whether unamuona kwa Kayole, wewe jua ameshinda gifter na mtumia lion hapo. Wewe jua hivyo.
Yes.
Hawa hakuna mtap tap anateseka. These people are very rich. Guys, TikTok has a lot of money. Hata kwa inbox tu
Ibiro mana koko kanyo. Brother ni gini gi jok mamoko go kisungu gi chieng' idho karang'o?
Yawa dar hata
Gol gi gidhi ging'iye kata gi nyithindo moko ma watch speed gini, ha? Nyithindo mong'e PS, at least gi grow ka ging'e ni nyathini somo e yo moro moro ma ginini. Dar dhi dala koso ok dhi?
Acha nikuulize
Mae dhi usago.
Polo. Hii nyumba yenye ninaishi venye hata wewe unajua venye iko spacious. Niende nilipe nyumba 40K na
Hawezi kaa pahali 15 years.
Mazingira.
Hawezi ishi pahali 15 years hata kama hata mwenye plot atachoka na plot yake.
Mazingira. Ama we ni caretaker.
Hata mwenye plot atachoka na plot yake.
Tiala. Saidie maji ya kunywa. Collins.
Nyako gija tich moro kama piere dongo to nyadudu. Mateta. Emenya na we nyamo wangwen. Piere chalo luwo, piere dongo ma. Ana we nyamo wangwen otherwise.
Walau nyakwar madar.
Na nyakwar to dwanya wa. Ini ng'ato da Kayole. Iye anyi pile pile siri dongo the mansion. Siri nindo upstairs. To dhano gift hajai kosa kulipa rent, hajai fungiwa nyumba. Nyako nindo mana upstairs to kwichu kaput to ini kanyo.
In kendi kwetho makata puth no bere bere iwiye miwe ndara. Dendi onge. Lakini idwa keto Nyasaye ting'i kama intiere no. Ong'eyi.
Collins. Collins, unajua wewe hata ulipi school fees mtoto wetu.
Hawi anaingia Lakewood next week on Tuesday. Sawa, si ati sijui.
Awe anaingia
Lakewood school fees ya PP1 ni mingi kuliko ya class 8.
Najua.
Sawa.
Alafu Collins, wewe maisha yenye sahii uko huko kwa soft life yenye sijui ni nani.
Hakunanga soft life nyakwar, ni akili. Hakunanga soft life kwa hii maisha. Wacha kukaa Kayole ati yo, the moment unakaa maisha ya chini, the more pesa ya chini inakukujia. Kwani hana pesa analipa aje 100,000 kila mwezi? How does
Lakini what is wrong with this house of mine?
Na toka Kayole wanwa kweli bwana. Waul.
Kata
Msichana wako atakatiwa na vijana wa Kayole, atadinywa na vijana wa Kayole, mama yake ameolewa Kayole, mama yake amesoma Kayole, ako na biashara Kayole.
Nikupigie sweetie. Malkia, can I call you my love, baby? Malkia, can I call you? Malkia, nitumie namba yako kwa nini nikupigie? Hebu mimi niongee na madem beste zangu hapa. Mnikome na mambo ya kuhama ama kila siku ama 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 ama. Ama ama ama, nimechoka nayo ama na kwa rama. Ukipiga Eva sikuji ama. Nyumba yangu. Wacheni nionyeshe, sijatoa Christmas tree. Uniambie kama ninaweza ama hapa. My house is very big. Hata kama ni mbaya aje. Hapa curtain zangu pia ni supu. Mimi nimejiamini. Sasa wacha niweke hii kiti hapa. Hiyo ni hapo. Hiyo ni hapo. Alafu wachana na huku. Hii yote mnaona hiyo. Nikae hapa. Hii yote si hii niko huku. Alafu na wamrulika sitting room iko huko. Huko yote comment section huko ndio hiyo kitu iko. Alafu hii ingine nirudi hivi. Hii yote ni nyumba. Eh? Choo ndio hii hapa. Choo ndio hii hapa. Jikoni ndio hii hapa. Hey! Hey, jikoni imejaa. Mwelewa hakuna maji. Tuko na mtungi. Ndio hii hadi nimeweka carpet. Hapa tu nataka kununua ile dining ya poa. Nitoe hii, muniwache. Ndio hii hapa. Nina akikataa kuongea niko na nina ingine. Kabati ya vyombo. Hapa nitaweka dining. Hadi iko kuna pali pa dining. Comment section hii nyumba yote hata kama ni wewe na ni 10,000 unaweza hama. Apondi ako na bedroom. Nyakwar ako na bedroom. Hii nyumba yote comment section 10,000 utama. Pali pa TV ndio hiyo. Hey, muniwache. Siami leo. Siami leo. Siami. Comment section hii sitting room yote. Niame niende wapi? Msiniue. Msiniue by the way. Msiniue. Kola najua vizuri sana ameolewa. Alafu ananiambia niame niende wapi? This house is very big, very very big. Where?
Na go where? 10,000 nyumba 50K. Ikifika end of month kama kuna tap tap, unaanza tu kupiga nduru. Hey, nyumba mimi unajua 50,000 is a lot of money. Mimi naishi tu kwa hii nyumba yangu ya 10,000. Hata TikTok ende mrama venye watu wanasema nani aliisha. I can afford to pay this house. Na si eti naweza shindwa kulipa nyumba ingine. Najiuliza, si watu wanatakanga pali pa kulala? Ama Nairobi ni pali pa kulala? Hii nyumba yangu naenda wapi? Na kuna sioni kitu mbaya. Alafu uende kwa nyumba ingine. Hawataki kelele. Mimi hapa kuna mtu ataniuliza hata kama napiga nduru aje. Wacheni kiparangoto ame. Kiparangoto wewe ama tu. Mimi sahi siami. Kiparangoto.
Kiparangoto mgani?
Wewe ulitukana JB, Mungu akakurudishia. Sahi wewe ni kiparangoto. Kiparangoto wewe ama mimi.
Collins ndiye anasema naenda Kilimani jamani.
JB
Mi tena ni ame.
Kolo ndiye anaenda Kilimani. Collins amesema anaenda Kilimani. Wewe baki tu hapo nini? Unaishingi wapi? Hapa Utawala.
Utawala.
Weka tu hapo Utawala. Kama nyumba yako ifiki like 50,000, kaa hapo Kiparangoto. Mimi hapa Kayole, unaona Cindy, mimi hapa kwa hii nyumba. Siwezi kukwambia naweza hama kama sija achieve what I want in life. Nikipata hiyo kenye nataka nitahama tu. Kuhama nyumba. I have friends. Hata saa hizi nilikuwa hapa mtu ameshaniambia, can you check your M-Pesa baby girl? Yes. Niko na magifta wazuri sana sana. Venye sitaki mambo mingi. Unajua Cindy ako na depression na amenyoa nywele kipara, ametoka nyumbani, amepata na trend kwa mal. Uko na depression sana.
School fee imenisinda. Mimi ni single mother.
Alafu uniambie mimi nichukue tu niende kwa rent maisonette. Na unajua huyu ni mtu ako na maisonette ashaanza kulilia school fees.
Ni
Kwani hiyo school fees imefika 50,000 per term.
Ni 37.
Per term ama per year?
Per term. Si mimi niko na mtoto mmoja.
Ah, hiyo ni mboka. Hiyo ni mboka yako ya siku mbili.
Eh.
Mboka ya siku mbili. Ingia inbox za watu, omba omba. Piga tap kidogo.
Hapana. Inbox watu wanaweza choka hadi na we inbox. We. Heri nipate tatu za tap tap ama nipande kwa Queen Mama nitumie inbox.
Mimi naye Cindy, sikudanganya.
Eh.
Mimi hata naomba Mungu sana. Mimi sijawahi patikana kwa inbox ya mtu yoyote nikiomba pesa.
Mara sahii yani Januari imekauka.
Mimi kama niko na shida nasema lao.
Januari umefanya mpaka nikanyoa nywele. Januari, eh. Kwenye nilikuwa nafanyia kazi ya kusonga nilifukuzwa. Siku hizi nasonga na pesa yangu. Nimenyoa. To.
Cindy, si Januari.
Januari.
Sahii mboka hakuna.
Ah, Januari Omero tuo.
We, lakini na venye we pia umekaa village. Unajua sisi December tulikuwa tuna tap. Wewe umekaa village.
Eh, niliwaona Disemba ilienda na nyinyi vizuri.
Ndio maana akakudanganya akakwambia tuko na nyota. Ukaenda huko uone. Kumbe amekupatia dawa ya kwenda kuruka huko kwa village, kubengerika huko na mtumbiki wa kichwa, kupika na kuni. Huku Janabi akikuswaga mangumi. Dawa yako badala iwake, dawa yako sasa ikuwaka wewe. Wewe.
Ukirudi Nairobi, mtoto shule, rent, takataka.
Ndio hiyo umerudi Nairobi. Na Cindy, ulikuwa unapenda huko nyumbani kabisa vile ulikuuliza. Ulikuwa unapenda nyumbani?
Nilipenda home. Mi hadi naweza ishi nyumbani Nyakwar.
Ukweli.
Eh.
Janabi akikujengea tu nyumba poa unaweza kaa kwao.
Mi naweza kaa home na nitap tap kwa field nikuwe nikikimbia tu. Narudi tu kwa nyumba. Nimechoka na Nairobi na rent. Aluf pradek. Dwe ka dwe.
Nimekuambia. Hiyo rent ni mingi na ndio wakina Evans wananiambia nihame. Cindy, mimi siwezi kuhama.
Na Evans, unajua Evans ana nini? Anaishi one bedroom na analipa 30,000.
Evans ni 30K lakini Evans anafanya kazi. Yeye ako na kazi. Unaona? Na mtu hana kazi
Yako na mumama.
ananga.
Wa US.
Ananga.
Yule my wife si alipatia mpaka mamangu akaongea na yeye, we ulikuwepo? Ulikuwepo Nyakwar?
Anaitwa nani? Anaitwa my wife.
Amemsave tu my wife.
But mimi Banja aliniambia hajai kuwa na mama.